Mara ya kwanza unapata nafasi ya kuonana na Diamond Platnumz na unaambiwa kwamba unatakiwa usainiwe kwenye lebo ya WCB. Ilikuwaje? Story unaweza kutupa kwa ufupi tu.
Bwana, kwanza nisiwe mwongo, Diamond Platnumz mimi napenda kumuita Brother Lion. Simba kusema kweli anatisha. Yaani kwa sisi ambao tumekaa naye ni anatisha automatically. Haijalishi umekaa naye miaka mingapi, lakini ni anatisha. Kwa kusema ukweli, yani kuna kitete fulani nilikuwa nacho. Pressure ilikuwa juu juu. Unajua ukisikia mtu kama Diamond sasa hivi nchini mwetu hususan kwa wasanii ni sehemu kubwa sana ya maisha yako ya mziki umewekeza, kwa sababu kukutana naye tu, kuonana naye sio kitu rahisi. Kipindi senyewe tunakaa huko, ulikuwa unawaza bwana, namsikia Diamond hivi anakaa wapi, anashindaga wapi? Kwa hiyo kukutana naye tu for sure nilikuwa ni kitu ambacho mimi kwanza nilikuwa na pressure, yani sikuamini. Kwanza nakutana naye niliganda, sio mwongo yes.
So ilikuwaje mara baada ya kuambiwa kwamba sasa unatakiwa udondoshe wino WCB? Kwa upande wako ulipokeaje, ulichukuliaje?
Kwa kweli nisiwe mnafiki, baada ya kudondosha wino nirudi nyumbani nikalia sana. Ujue sio nafasi ndogo kwa wasanii wa Kitanzania hata East Africa nzima. WCB ni lebo kubwa sana na watu wengi sana wanatamani maisha yao wawekeze hapo. Kwa kupata tu nafasi ya wengine wanatamani hata wasio WCB wafanye kazi tu na wasanii wa WCB, ni bonge moja la zawadi kuipata. Kwa hiyo mimi tu kudondosha wino pale na kuwa msanii wa pale, isitoshe kusema nishukuru sana uongozi umepambania sana, baba yangu mkubwa Fella, Mungu akuweke, viongozi wote wakina Nelson Kisanga, wakina Father Santos, Father Fumbwe, nimepambana nao sana mpaka kuhakikisha nipo pale. Mungu kwanza walipe wao, afu cha pili niseme kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hii ni bonge moja ya zawadi. Yaani siamini mpaka sasa hivi nipo hapa, lakini siamini kama da bwana.